Peke yao hao.
Ni taswira ya moja kwa moja kutoka nchini Tanzania, maandamano yakiendelea kuchacha kwa siku ya tatu mfululizo. Mama Suluhu Hassan hajulikani aliko. Maandamano yaliyoanza kimzaa mzaa sasa yamegeuka na kuwa machafuko makubwa nchini humo, wananchi wakilalamikia mifumo mibaya ya uchaguzi na utawala wa kidikteta kutoka Mama Samia Suluhu na chama chake cha CCM. Vurugu za maandamano hayo yamesababisha madhara makubwa. Security situation in Tanzania as shared by David Coltart, former Zimbabwe Education Minister, anasema kwamba Mbeya region, more than 25 people dead and 72 injured in the constituencies of Kyela anakotoka Chief Goodlive, Rungwe, Mbeya, Rural, Mbeya Urban and Mbarali. Kwa hiyo Mbeya watu 25 wameweza kuiaga dunia. La pili, Songwe region watu 11 wameiaga dunia, 27 injured, wameachwa na majeraha mabaya. The constituencies of Tunduma, Vwawa and Mlowo. Alafu sehemu nyingine ya tatu ni Coast Region, Pwani, ambapo watu 81 wameuawa and 105 injured, 105 wameachwa na majeraha mabaya. Sehemu ya nne ni North Arusha ambapo watu 35 wameuawa na wengine 67 kuachwa na majeraha mabaya. Sehemu nyingine ya tano ni Kahama, 6 dead and 14 injured. Sirari ambako ni mpaka kati ya Kenya na Tanzania, watu wanne wameripotiwa kuuawa, wengine 7 kuachwa na majeraha mabaya. Sehemu ya saba ni Singida, 3 dead and 5 injured. Mtazamaji wangu, nakwambia kile raia wa Tanzania wanaendelea kukipitia hivi sasa, it's beyond human rights. Tangu jadi mambo machafuko, vurugu, vurumai zinazoendelea nchini Tanzania, vitendo kama vile havijawahi kushuhudiwa. Hii ni mara ya kwanza. Maandamano yale yalianza kimzaa siku ya uchaguzi tarehe 29, lakini yamegeuka na kuwa uvujaji wa damu. Watu kadhaa wameripotiwa kuuawa kipindi cha mvutano kati ya maafisa wa polisi na serikali. Ndugu jirani Malawi, wa Zambia, wa Kenya wameingilia kati kuwaokoa wa Tanzania. Hadi hivi sasa President mwenyewe Mama Samia Suluhu of course anaongoza, lakini hajulikani aliko. Wasanii waliokuwa wanamuunga mkono na kumpigia debe wakiuza sera za Mama Suluhu Hassan, the likes of Diamond, Zuchu na wengineo, imebidi wametorokea nchi jirani. Naambiwa Diamond yupo Mombasa, kule Diani Beach. Mama Suluhu hajulikani aliko kwa sababu wanahofia hali ya usalama wao. Je, hii ni njia mojawapo ya jeshi kulichukua taifa lile la Tanzania? Hatujui. Lakini kulingana na katiba ya nchi ile, tume ya uchaguzi pale inaendelea kutangaza results, lakini Mama Samia Suluhu anazidi kuongoza. Sheria kama katiba ya kule inasemaje? Mtu anapo ama kiongozi yeyote, any contestant, akitangazwa kuwa mshindi katika kiti kile cha urais, hakuna kwenda mahakamani kama nchini Kenya na hakuna kupinga uchaguzi huo. Tanzania sasa hivi inashutumiwa kuwa kuhujumu haki za kiraia. Kuna mbunge mmoja aliyezungumza kule bungeni mwao akasema, usione Watanzania hivi hivi, Wanaandamana kimoyomoyo, siku ambayo watatoka nje ndio mtajua kweli Tanzania wameamua. Na kiukweli matukio, taswira na vitendo vinavyoendelea kule si Arusha, si Dodoma, si Dar es Salaam, visiwa vyote. Yani Tanzania sasa hivi kuna waka moto, ni kubaya. Vijana wetu wanaendelea kuuliwa, jeshi lile la ulinzi nalo linazidiwa kwa sababu hawawezani kukabiliana na mamilioni ya watu. Takriban wapiga kura 37.7 walijiandikisha, lakini wengine walihisi kutengwa kwa upinzani. Jana nimeona habari kwamba John Heche anaendelea kuteseka, hali yake ni mbaya gerezani. Hizi ni taarifa zinazowatia msumari moto juu ya kidonda. Na sasa Mama Samia Suluhu hatopata amani. Sijui itakuwaje. Tanzania huenda ikashuhudia revolution, lakini tunaendelea kusubiri tuone hali itakavyoendelea baada ya saa ya waandamanaji. Hapo jana nilivyokueleza business, kuna hoteli fulani inayopatikana kule Arusha inakisiwa kwa kumilikiwa na mtoto wa Mama Samia, alikuwa anaitwa sijui ni Abdul, iliteketezwa. Biashara za watu pale, wanasiasa wa muungano wa chama cha CCM ziliteketezwa. Hebu tazama kanda hii ya video ambayo waandamanaji waliweza kufumania kituo cha gesi kinachoaminika kuwa cha mwanasiasa mmoja na kuiba mitungi ya gesi, wakisema hii ni ushuru yetu. Kwa hiyo mahala popote uliko, ikiwa wewe ni si raia wa Tanzania, na kuomba sana na kusihi, unapoamka, unapolala, tafadhali tuombee ndugu zetu, wakomboe nchi hiyo kutoka udikteta, wakomboe Tanzania kutoka uongozi mbaya, wakomboe Tanzania kutoka viongozi ambao ni wanafiki, wanaojali maslahi yao wenyewe, wanataka wazidi kutajirika huku mwananchi halisi raia akiendelea kuteseka kila kuchao na wakiendelea kulipa kodi za hali ya juu. Ndizo taarifa za hivi sasa.
Ya gesi wanaiba watu. Nasema jomba noma. Wanaiba kila kitu hao.
Yaani hapo kila kitu wanachukua.
Du. Hadi mitungi ya gesi. Sio gari wanaipasua nini tena? Mimi naambia shehe wasingepasua. Wanaenda kuiba hela ja.